Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Ni siku nyingine tena msikilizaji, ambapo tumekutana tukiwa sehemu ya 7 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Jina langu ninaitwa Sumai Salum. Asante kwa kuendelea kuisikiliza Simulizi Club na kuifanya kuwa kituo chako bora kabisa hapa YouTube. Lakini kabla tujaendelea sehemu ya 7, nikukumbushe tu kwa ufupi sehemu ya 6 tuliishia hapa. Macho yake yakanata kwa binti mmoja kati ya wale wawili. Binti yule alijaliwa urembo, makalio makubwa. Kimini chake alichokivaa kilionyesha wazi mpaka mwili wake na maeneo ambayo yalimtamanisha kila mwanamume aliyomtazama. Weupe wake wa kujichubua ulimpendezesha na kuonekana kama malaika. Chuchu zake ndogo kifuani zilisimama na kumfanya mwanamume atamani zaidi. Msikilizaji, akajikuta tayari Zuberi anasikia hamu ya kuwa na mwanamke. Akatamka huku akimwangalia binti yule. Msikilizaji, alikuwa ni binti gani? Alikuwa ni Eliza, mtoto wa Bimwadawa. Bila kuwaza mara mbili, akaingia ndani ya gari wakaondoka. Huku nyuma machangudoa wote wakatawanyika. Hasira zilimpanda Mary kutochaguliwa yeye, akaelekea katika uchochoro ambapo hapakuwa na mtu, akatoweka. Alipanga kufanya kitu kuwa malkia wa Waluvaa. Na sehemu ya 7 leo tunaendelea hapa. Yule changudoa alijitahidi kumchangamkia Zuberi, lakini moyo wa Zuberi haukuwa na amani. Alijua muda wote ule yule dada ataelekea kuzimu. Baby, mbona una raha? Eliza aliuliza huku akimpapasa papasa Zuberi mgongoni kwa mikono yake laini. Nipo fresh mpenzi, Zuberi alijibu huku akijilazimisha kutabasamu. Walifika katika hoteli moja ama guest house moja ya Uswahilini, wakashuka na kukaa pembeni, wakapiga chupa mbili tatu hivi za pombe sambamba na kuchukua chumba wakaingia. Vinywaji vikaendelea kuletwa ndani. Eliza alichukua taulo na kuingia bafuni kuoga. Wakati yupo bafuni, Zuberi alichukua dawa ya kulevya ama dawa ya usingizi na kuiweka katika ile chupa ya yule dada. Eliza alipotoka alikaa kitandani na kuchukua kile kinywaji na kuanza kunywa. Ghafla macho yake yakaanza kuwa mazito. Hakuweza kushindana na usingizi mzito uliomvaa. Zuberi akatabasamu. Alifurahia mchezo kwenda kama namna alivyokuwa amepanga. Mwanya huo huo aliotumia, alichukua mto na kumziba mdomoni. Eliza akaanza kutupatupa miguu na hatimaye akatulia. Ghafla sauti ikasikika kule chumbani. Zuberi, ongera. Sasa fuata maelekezo nitakayokupa. Ilikuwa ni sauti ya yule mganga Ndumbwe Ndumbwele. Zuberi alishtuka, akajikaza na kujibu, Tawile babu. Vizuri sana. Ghafla kitambaa cheusi kikatokea pale mezani palipokuwa na chupa za pombe. Chukua hicho kitambaa hapo mezani. Zuberi akiwa anatetemeka akakichukua. Sema wewe dada, ingia humu ndani ya kitambaa. Zuberi akasema kama hivyo alivyoambiwa. Ghafla akashuhudia yule maiti akitoweka. Sasa njoo sasa hivi na hicho kitambaa, sawa? Sawa babu. Zuberi hakuweza kukaa eneo hilo. Usiku huo huo akachomoka mpaka kilingeni kwa yule mganga. Hakika roho ya kijasiri ilimvaa yeye mwenyewe, hakujua ni kwa nini alibadilika hivyo. Yule mganga akachukua kile kitambaa. Una kuku mweusi na kitambaa cheusi? Hapana babu. Leta 35,000 nikupatie tuianze shughuli mara moja. Ikabidi Zuberi aingie mfukoni na kutoa hiyo hela na kuitupia ndani ya chungu. Ndumbwe Ndumbwele, mganga aliwasaidia wengi binadamu na majini. Akaondoka baada ya muda mfupi akiwa anaimba, akarejea na kuku mweusi na kitambaa cheusi ti. Ndumbwe Ndumbwele akiendelea kuimba, akamchinja yule kuku na baada ya kumng'oa kichwa akamwachia. Baada ya yule kuku kutapatapa kwenda mwendo mfupi hivi, akadondoka chini na kufa. Cha ajabu ile damu ikatoweka. Ombi letu limekubalika. Sasa kifuatacho Weka kitambaa chini tumrejeshe malkia wa kuzimu. Zuberi akatii, akakilaza kile kitambaa chini karibu na shimo lililochimbwa. Ndumbwe Ndumbwele akakizunguka kile kitambaa huku akisema vitu visivyoeleweka. Ghafla Eliza akatokea pale pembeni ya shimo akiwa amelala. Msikilizaji, Zuberi atetemeka, akataka kukimbia, lakini Ndumbwe Ndumbwele akamtoa wasiwasi. Sasa huyu msichana ndo kafara yetu, huyo ndo anaelekea safari ya kuzimu badala ya mkeo. Tutamfukia kwenye hili shimo na ukienda nyumbani utamkuta mkeo mzima kabisa. Ila sasa ni mwanzo wa vita nyingine kati ya mkeo na wanakinzungu. Kikubwa kuweni katika maombi. Baada ya kumaliza kuongea vile, Ndumbwe Ndumbwele akamfikia yule binti. Baada ya hapo akamruhusu Zuberi kuondoka, naye akatoweka. Msikilizaji, kuzimu magharibi kulikuwa kumepambazuka, shamra shamra zikiendelea. Siku hiyo katika ufalme wa kuzimu ilikuwa ni tofauti na siku nyingine, na hii ilitambulikana kama siku ya Waruvaa. Shetani mkuu wa himaya hiyo kumiliki malkia na nguvu za kichawi. Lengo la Waruvaa lilikuwa ni moja tu, siku moja itawale dunia. Alifanya kila kitu alichotaka, yote ni kufanikisha lile alitakalo. Uhasama wake na binadamu ulianza tu pale ambapo Mungu alipomuumba binadamu. Mwanzo alikuwa akimtii Mungu na alikuwa ni miongoni mwa malaika wasikivu na watii, msikilizaji. Lakini kama pia ni msomaji wa Biblia utaweza kujua kwamba huyu Waruvaa anayezungumziwa hapa ama Lusifa ndio alikuwa kiongozi wa kusifu. Tafsiri yake akiimba mpaka sehemu au mpaka ardhi inatetemeka. Kwa hiyo alikuwa ni malaika mwenye mamlaka kubwa. Lakini sasa tofauti yake na Mungu inakuja pale ambapo Mungu anaanza kumuumba mwanadamu. Akiwa tofauti na malaika wengine, Waruvaa, jina alotambulika kichawi au ibilisi, shetani, yeye aliumbwa kwa moto huku wenzake wakiumbwa kwa nuru. Mungu muumbaji wa kila kitu akamuumba Adam na mwenzake Hawa tena kwa udongo. Akawaambia malaika wale, msujudieni Adam. Malaika wote wakamtii, lakini kasoro Waruvaa au Lusifa. Msikilizaji, akaleta ukinzani. Kivipi amsujudie binadamu alioumbwa kwa udongo wakati yeye kaumbwa kwa moto? Malaika walioumbwa kwa nuru wote wakatii ile sauti ya Mungu, wakasujudu mbele ya Adam. Sitoweza, hapana, sitoweza. Kivipi nimsujudie yule alioumbwa kwa udongo na kumpa ufalme wa peponi kutawala kule? Waruvaa akakiuka agizo la muumba wake. Msikilizaji, ikiwa umekiuka agizo langu, nimekuweka mbali na rehema zangu, na moto ndo makazi yako ya milele. Mwenyezi Mungu akamtoa katika rehema zake, na shetani yule akajigeuza katika umbo la nyoka na kula kiapo mbele ya malaika waliokuwa bado wanamsujudia baba yetu Adam na mbele ya Mungu. Ukiwa umeniweka pembeni ya rehema zako Mola wangu na kuniahidia moto, sitokubali niingie peke yangu, lazima niwaadae binadamu niingie nao. Nipo tayari kuingia motoni, ila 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 huyo uliompendelea zaidi yangu nitamuadaa mpaka utamtoa kule kwenye starehe peponi na kumtupa duniani. Na pia sitomwacha, nitawadanganya wakukosee wewe. Kule nitaunda jeshi langu madhubuti la kuwaadaa hao wanadamu, na dini yangu itaitwa Freemason. Wengi watatamani kuingia kwa tamaa nitakazokuwa nimezipandikiza katika mioyo yao. Nitaunda kitu pesa. Walvaa alipofika hapo akacheka na kuendelea, pesa kama chambo cha kuwakamata. Pale pale akatoweka. Msikilizaji, siku chache baadaye, kama alivyopanga Walvaa ndivyo alivyofanya. Akamwibukia mama yetu Hawa katika pepo ile, lakini sio kumwibukia tu na kumwadaa ale lile tunda ambalo Mungu alikwisha wazuia kulila, akimpandikizia roho ya tamaa katika moyo wake, ila tunda la mti wakati nimekatazwa na Mola kula. Unajua kwa nini amekukataza usile? Au akatingisha kichwa ishara ya kukataa. Walvaa akaachia kicheko tena, akasema kwamba anaogopa eti utakuwa na uwezo kama yeye, utaweza kuumba vitu, utajua mazuri na mabaya. Kula uone, kula mwaya. Hawa akaanza kuona aibu na kuangalia chini kwa haya, kwa jinsi ilivyokuwa tamu, hataki ufaidi. Kachume uonje tu kwanza, Mungu atajuaje kama umekula? Kula mtoto mzuri eh?
Wengine husema wasichana ni viumbe dhaifu sana, hata kama ameolewa na anampenda mume wake na kaapa kwa kushika kitabu kitakatifu kuwa hatomsaliti. Maneno matamu ya kinasa tu katika ngoma ya masikio yake, oh, huyeyusha msimamo wake. Ni wachache sana ambao wanaweza kujisimamia. Kubembelezwa kule, Hawa akajikuta amechuma tunda na kuling'ata. He, akaanza kuona mabadiliko kwanza katika mwili wake kwamba yupo uchi na aibu inamzidi. Umeona ulivyojitambua eh? Ndicho alichokuwa hataki. Ninyi mna akili sana. Hakutaka mzitumie kwa kuogopa mtamzidi maarifa. Shetani alolaniwa akazidi kumjaza sumu mama yule. Ni kweli naye maskini Hawa bila kujua akaitikia, mmeo akija umpe sawa eh? Sawa. Hawa akaitikia akiwa mwingi wa furaha. Waluvaa akatoweka akijiona ni mshindi. Lakini baba yetu Adamu aliporejea, Hawa akaenda kuchuma tunda na kumpelekea. Hapana, hapana, tumekatazwa kula hili. Nipe lile. Hapana mme wangu, utaki tuwe kama yeye. Yeye hataki tujitambue, kula uone mabadiliko. Mie nishaona mwenzio na nipo tofauti na mwanzo. Kweli eh? Ndiyo. Adamu akapokea lile tunda na kulila. Ghafla akasikia sauti kali, kwa kuwa mmekeuka maagizo yangu, na waondoa huku na nitawatupa duniani. Adamu ukatafute kwa jasho, na Hawa utazaa kwa uchungu. Wote wawili walishtuka na ghafla wakajikuta katika sehemu nyingine ndani ya dunia, sehemu ambayo ni tofauti na walipokuwa. Msikilizaji, wakalijua kosa lao, wakaomba msamaha kwa Mungu akawasamehe, ila aliwaahidi kuwarudisha peponi pindi watakapokufa, na matendo yao ndiyo tiketi ya peponi au motoni. Waluvaa hakubaki nyuma, naye akatua ndani ya dunia akiwa katika kificho maalum kwa lengo la kufanikisha lile alilomwahidi Mungu hapo juu. Adamu na Hawa wakazaa, dunia ikaongezeka. Waluvaa akaongeza juhudi za kutuhadaa wanadamu, pesa akaiweka kama ngao ya kutunasa. Mpaka sasa wengi wetu wanatamani kuingia Freemason katika dini yake. Wengi tunaitafuta pesa kwa waganga, wengine tunaua ili tuipate. Sasa Waluvaa akaingia katika mioyo yetu. Mungu hajatutupa eti kwa kujua hatari inayotuandama akatuletea wajumbe. Katika umma za mwanzo alileta manabii kina Ibrahim, Ismail, Isaka, Musa na wengine wengi, msikilizaji. Na mpaka sasa anatuletea wajumbe, mashehe, maustazi, masharifu, mapadri, maaskofu, wachungaji, wote kutukumbusha juu ya vita hii kati yetu na huyu Waruvaa. Inafika kipindi binadamu unamsujudia shetani kisa pesa. Msikilizaji, pole, usifanye hivyo. Usimsahau Mungu akupae pumzi aliompatia huyo leo, jua pia na kesho atakupatia wewe. Lakini kama unaenda kuvitafuta huko kwa nguvu ya giza, huo utajiri, jua tu kwamba utamsujudia leo kwa furaha, lakini muda mfupi tu ujao utakuwa ni wa huzuni tele kwako. Wapi utaweka uso wako hata ile siku ya mwisho, msikilizaji? Sasa ni wakati wa kumfufua malkia wangu mwenye nguvu zaidi ya wachawi wote, alokubali kufa kwa ajili yangu, na huyu ndo atakayepambana na Aileen alokataa kuwa pamoja nasi. Waluvaa alokaa katika kiti cha dhahabu cha kifalme akaongea, viumbe vyote vikishangilia. Msikilizaji, je, nini kitaendelea hapa? Tukutane sehemu ya 8 kesho. Hii ilikuwa ni sehemu ya 7. Jina langu ninaitwa Sumai Salum. Kwa heri.